Na tupitie ufahamu kwa pamoja. Tuanze aibu kubwa.
Aibu kubwa ya taifa kushindwa kukabiliana na tatizo sugu la ajali za barabarani bado inaendelea. Wahusika katika sekta ya uchukuzi na mawasiliano, licha ya matumizi ya vidhibiti mwendo na kanda za usalama, ajali za barabarani zinaangamiza idadi kubwa ya watu kila mwaka, wakiwemo viongozi na watu mashuhuri. Miongoni mwa sababu ambazo zinaleta maafa barabarani ni pamoja na uendeshaji kasi kupita inavyotakikana, yaani kukiuka masharti yaliyowekwa na Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano. Madereva wengi hung'oa vidhibiti mwendo vilivyowekwa, hawarekebishi mikanda ya usalama, wala hawapeleki magari yao kwa ukaguzi mara kwa mara kama inavyopaswa kutekeleza kanuni zilizowekwa, kwa hivyo hutegemea hongo kuwa barabarani. Fauka ya hayo, madereva wa malori na matrela mara nyingi huendesha magari yao wakiwa walevi. Dawa za kulevya kama vile miraa na bangi hutumiwa sana na watu hawa, na matokeo yake huwa ajali mbaya. Hata hivyo, lawama haiwezi kuelekezwa madereva pekee. Ukiangazia barabara nchini utapata kuwa barabara nchini Kenya haziko katika hali nzuri. Zile za lami zimekuwa na mashimo makubwa ambayo mvua ikinyesha hufanya vidhibiti mithili ya machimbo ya madini yaliyojaa maji baada ya kuachwa wazi. Na zile barabara zilizokuwa na lami zimeharibika kiasi kwamba ni vigumu kuzitofautisha na njia za ng'ombe kwenye maeneo kame. Kinachohitajika ni serikali kuifanyia ukarabati ili kuzirudisha katika kiwango ambacho zitaweza kufaa tena. Wananchi pia inafaa waelimishwe ili wasikubali kuingia kwenye magari ambayo tayari yamejaa kupita kiasi. Hili litawasaidia wananchi wenyewe kudumisha usalama wao barabarani. Pia inafaa watambue ya kwamba wana jukumu la kuwaarifu walinda usalama endapo dereva anaendesha kwa kasi sana kuliko ile ya kilomita 30 kwa saa iliyokubaliwa. Inafahamika kuwa maafisa wa usalama ndio wafisadi zaidi. Hivyo basi huchangia katika kuongeza idadi ya vifo barabarani. Katika vita dhidi ya ufisadi na ajali za barabarani, ni mwananchi mwenyewe ambaye anaweza kukomesha hali hii. Kwa mfano, afisa wa usalama akipatikana akichukua hongo, yeye pamoja na yule aliyetoa hongo wapelekwe kwenye vituo vya kukabiliana na ufisadi na wachukuliwe hatua kali. Matatizo haya yataisha. Lakini kabla kufika hapo, ni muhimu kumfahamisha mwananchi kuhusu haki zake na namna ya kukabiliana na suala hili la ufisadi. Hali hii inatuonyesha kwamba mipango maalum inapaswa kufanywa na serikali ili kuwaelimisha wananchi kama hatua ya kwanza ya kukabiliana na ufisadi, hatimaye izidishe sekta zote wala si ya uchukuzi na mawasiliano pekee.
Haya, kwa hivyo tusome maswali na pia majibu, nihakikishe kuwa majibu yote umeandika vizuri. Tuanze maswali.
Mbali na ajali za barabarani, taja tatizo lingine sugu ambalo linakumba nchi ya Kenya: ufisadi. Ajali za barabarani zinasababishwa na